Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa kuletea update mpya kabisa ambayo hii bwana ni moja kati ya chatting ambazo zilikuwa zimehappen kati ya Harmonize na boyfriend au mume wa Zari wa sasa hivi ambaye anafahamika kwa jina la Shakib Chams. Ya, huyu Shakib bwana ndiye mume wa Zari, na tunafahamu kwamba kuna vitu vingi pia ambavyo vimetokea kati ya Zari na Diamond na nini na story zote hizo ambazo ni vitu ambavyo haina haja ya kuvirudia kwa sababu kila mtu anavifahamu. Sasa kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba huyu Shakibu alifanyaga interview na moja kati ya media na alizungumzia kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inaendelea kati yake yeye na Zari kipindi kile ambapo kulikuwa kuna rumors ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba Shakibu ameachana na Zari. Sababu ni kwamba kuna video ilikuwa inamuonyesha Zari akiwa yupo na Diamond Platnumz. Umeona bwana eh? Na Zuchu naye pia alivyoona vile, naye pia akabeba mabegi akaondoka, akasema kwamba yuko single. Baadaye Zuchu akaomba msamaha Zanzibar, mambo yakaendelea vizuri. Shakibu ndo akafanya ile interview na baadaye naye Shakibu akarudiana na Zari. Na ilikuja baadaye ikagundulika kwamba ilikuwa ni kiki. Umeona eh? Sasa katika interview ile kuna vitu vingine ambavyo Shakibu alivizungumza vilikuwa viko very conscious na alikuwa yuko serious na vitu ambavyo alikuwa anavisema kuhusiana na swala la business ambazo yeye anafanya. Shakibu alisema kwamba yeye anafanya business ya magari kutoka South Africa kwenda Uganda ambapo ndo kwao. Huyu jamaa ni Mganda kama Zari the way alivyo. Lakini pia vile vile Shakibu akasema kwamba ana plan ya kufungua boxing company, yani kampuni ya mambo ya boxing, umeona eh? Kama the way ambavyo kina Mayweather wanavyofanya, na yeye anataka kufanya kitu kama hicho, na yeye mwenyewe pia yuko very interested na swala zima la boxing na tayari ameshaanza kufanya practice za boxing. So Shakibu bwana, ndoto yake mojawapo ni kuwa boxer. Umeona eh? Na kutokana na hiyo basi leo bwana kuna habari ambazo zimesambaa mitandaoni kwamba kutoka kwa Harmonize. Maana Harmonize naye pia ameonyesha kwamba yuko interested na swala zima la boxing na alikuwa anataka kupigana na Mwakinyo ambaye ni one of the best boxer hapa Bongo. Sasa Harmonize bwana, tokea atangaze kwamba anataka kupigana na Mwakinyo na pambano inasemekana kwamba lipo njiani linaandaliwa ili li happen. Sasa Shakib naye pia yuko very interested na hiyo issue, na ukizingatia hawa ni kama ndugu, ukiachana kwamba Diamond amezaa na Zari bwana, lakini pia vile vile ni kwamba ni ndugu majirani wa Waganda, sio mbali kutoka Bongo. Sasa Shakibu ana habari za Harmonize kwamba anataka kuingia kwenye ulimwengu wa boxing. Kwa hiyo amemtumia DM, ambapo DM ya Shakibu na Harmonize, Harmonize ameipiga screenshot kama kawaida, ameiposti na wauni huko mitandaoni wameruka nayo. Sasa hii DM ya Shakibu ambayo amemtumia Harmonize nataka nikusomee hapa chap, alafu nikuelezee Harmonize alivyojibu, alafu pia vile vile nataka nikwambie caption ambayo au maamuzi ambayo Harmonize ameyafanya kufuatia swala hilo, lakini pia tutaangalia baadhi ya pages zilivyoposti kuhusiana na hii situation na comment za mashabiki wanalipi la kusema. Sasa Harmonize ameposti hii DM ambapo Shakibu ndo wa kwanza kabisa kumcheki Harmonize. Yaani Shakibu ndo alimtext Harmonize first, ambapo yeye bwana alimwandikia kwamba "Good day buddy, great on this new boxing move." Amemwambia kwamba bwana siku nzuri sana, yani amemtakia kama ni salamu hivi, yani amemtakia siku njema, alafu akamwambia kwamba kuingia kwenye boxing ni hatua nzuri. Would you love to have boxing match with au amesema kwamba "Would love to have boxing match with you as well in Tanzania." Amesema hapa Shakibu alikuwa anamaanisha kwamba natamani kufanya match ya boxing na wewe Tanzania. Yani Shakibu anataka kupigana na Harmonize Tanzania boxing match. We will make money out of it. Tutatengeneza pesa. Umeona? Tutatengeneza pesa and do charity as well. Yani tutatengeneza pesa na tutafanya misaada. Yani watatengeneza pesa kutokana na hiyo mechi ya Shakibu na Harmonize, lakini pia vile vile hiyo pesa nyingine watatumia kwa ajili ya kutoa misaada. Hope to hear from you soon on this. Umeona? Alafu akamalizia kwamba ninatarajia kuzungumza na wewe hivi karibuni kuhusiana na swala hili. Alafu mwisho wa siku akaweka emoji ya tano pale, alafu akaandika #ShakibCham. So huo ndio ujumbe wa Shakib Cham, amerequest boxing match na Harmonize baada ya kusikia kwamba Harmonize anataka kuingia kwenye ulimwengu huo wa boxing na anataka kupigana na Mwakinyo ambaye ni best boxer hapa Bongo. Sasa Konde akamjibu hivi, "Lol," yani kama vile laugh out loud, "watch this one first.
It might make you wanna change your mind. Yani Harmonize amemwambia kwamba amecheka, alafu akamwambia sasa subiri, itabidi utazame kwanza hili pambano la yeye na Mwakinyo ambalo linatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Alafu akamwandikia kwamba unaweza ukabadilisha mawazo yako. Yani anahisi kwamba Harmonize amemwambia Shakibu kwamba kwa kirefu, yani kwamba asubiri kwanza yeye apigane na Mwakinyo, afu Shakibu aangalie, alafu anaweza akagaili kupigana na Harmonize. Yani kwamba Harmonize anaamini kwamba atamtwanga Mwakinyo kiasi kwamba Shakibu atasita kufanya pambano au kupigana na Harmonize. So basically hicho ndio kitu ambacho Konde alikuwa anamaanisha. Sawa? Sasa baada ya hapo akapiga hii screenshot alafu akaiposti huku Instagram, alafu akaandika kwamba Zari, are you aware of this? Akiwa anamuuliza kwamba je, Zari unafahamu hili kwamba mumewe anataka kupigana na Harmonize? Your man is trying to play with death. Yani mumeo anataka kucheza na kifo. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize tena anajikomiti kwamba anaweza pia vile vile akambonda hata mume wa Zari Shakibu Chams. So hiyo ndio habari ambayo imesambaa sana leo na huko mitandaoni kila mtu amekuwa akiizungumzia, na kuna page hapa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema bwana mume wa Zari Shakibu ameomba pambano na Harmonize, ambapo hapa kuna wadau wamekuja wamecomment kama huyu hapa Lion amesema kwamba bwana huyu kisturi bwana na mashabiki zake ni zero brain. Angekuwa ndio yeye katoa nyimbo alafu Diamond akaleta drama zake hizi, mapovu yangewatoka basi, but sijaona timu Mondi yeyote akilalamika kuhusiana na hii issue. Kweli hawana kitu kichwani. Umeona? So hiyo ni huyu ni shabiki amekuja kucomment hivyo. Kwa mdau sababu na watu bila kumzungumzia Konde maisha yao hayaendi. Kwa sababu na haya Konde sasa upepo huo sasa. Kwa sababu na ukiacha umbea nafuta Insta, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana dahe bwana leo kumekucha. Haya, page nyingine hii hapa amekuja kuripoti kuhusiana na hii issue akiwa ameandika kwamba mume wa Zari ataka kuzichapa na Harmonize. Alafu akaelezea hapa kwamba baada ya Harmonize kutangaza nia ya kuingia rasmi kwenye mchezo wa boxing, mume wa mfanyabiashara Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Shakib Cham amezama DM na kumwomba Harmonize pambano. Harmonize amemjibu kuwa aangalie kwanza pambano lake na Hassan Mwakinyo Junior ili apate majibu, maana linaweza likamfanya abadili maamuzi kabla ya pambano. Harmonize ameenda mbali zaidi na kumtahadharisha Zari kuwa mumewe anajaribu kucheza na kifo, yupo tayari kwa hilo. So hizo au hiyo ndio statement ambayo imetokea na ni moja kati ya matukio ambayo au story ambayo ina trend sana kwa sasa hivi huko mitandaoni. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.